Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha Yu_WAPI. Naitwa Ana Malia. Kipindi hiki cha Yu_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Naitwa Fadhili Osmani wa Vingunguti, Dar es Salaam. Nimepotelewa na mtoto wa kaka yangu anaitwa Musa Ibrahimu wa Vingunguti mwenye umri wa miaka 26. Amepotea tangu tarehe 29 mwezi wa kwanza 2020. Yaani amepotea katika mazingira yasiyojulikana. Atakayemwona apige simu namba zifuatazo au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Kwa jina naitwa Zainabu Hamisi, naishi Tabata madukani. Nimepotelewa na binamu yangu Neema Odumari, umri ana miaka 15. Amepotea tarehe 26 mwezi wa kwanza 2020 akitokea Manyara Babati kuja Dar es Salaam. Kwa yoyote atakayemuona anijulishe kwa namba 0759027979 au 0767 300 144 au atoe taarifa kituo chochote cha polisi kilichokuwa karibu na yeye.
Kwa jina naitwa Masanja Bernard Chombo, ni mkazi wa Yombo Vituka. Nimepotelewa na mwanangu aitwaye Timo Bernard Chombo mwenye umri wa miaka 11. Amepotea mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Ana matatizo ya afya ya akili. Kwa yeyote atakayemuona atoe taarifa kwa namba zifuatazo: 0716 797156 au 0713 82 34 45 au atoe taarifa kituo cha polisi chochote kilicho karibu.
Kumejitokeza baadhi ya watu ambao hunakili namba za watu wanaofika katika studio zetu na kuomba msaada au kutangaza ndugu zao waliopotea, na baadaye wapiga simu za kitapeli kuwaomba fedha ili wawasaidie kupata msaada. Chukua tahadhari, huduma hii inatolewa bure na ITV. Usikubali kutapeliwa kwa mtindo huu.
Mwisho wa kipindi cha Yu_WAPI. Naitwa Ana Malia na watakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asanteni na kwaherini.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.